Hello, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nimewaletea recipe ya jinsi ya kupika mkate wa kumimina au mkate wa sinia kwa kutumia jiko la kawaida. Naomba kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yangu, please subscribe. Na mahitaji yetu ni mchele vikombe 2 ambao tumeuloweka usiku mzima. Nina sukari nusu kikombe, iliki kijiko kimoja kidogo na hamira kijiko kimoja kikubwa, yai moja pamoja na tui la nazi kikombe kimoja na nusu. Tutaanza kwa kuweka mchele wetu kwenye blender. Niliweka nusu kwanza, ila unaweza ukaweka kulingana na ukubwa wa blender lako. Nitaweka hamira pamoja na iliki. Tutaweka yai letu, sukari na tui la nazi na kuvisaga vyote kwa pamoja. Tutawasha blender letu na kuusaga mpaka tupate uji uji mlaini. Mimi ilinichukua dakika 15, ila wakati nasaga nilikuwa nalipumzisha blender kwa dakika 2 na kuendelea tena. Na mchanganyiko wetu ukiwa tayari, tutazima blender letu na kuumimina kwenye bakuli kama hivyo. Hapo ipo tayari. Unaweza ukaona texture yake sio nyepesi na sio nzito sana. Na baada ya hapo tutafunikia na kuacha kwa muda wa masaa 2 ili upate kuumuka vizuri. Na baada ya masaa 2 tutakoroga mchanganyiko wetu na kuchanganya vizuri. Kisha utachukua sufuria lako, mimi langu nilipakaza mafuta na kumimina mchanganyiko wetu. Baada ya hapo tutawasha jiko letu la gesi kama hivyo na kubandika kwa moto mdogo. Tutafunika na kuuacha uive kabisa mpaka utakapokauka kwa juu kama hivyo. Mimi niliweka kitambaa kwenye mfuniko ili kuzuia majimaji yasiende kwenye mkate wetu. Na baada ya kukauka kwa juu nilibanika kwa kutumia mkaa ili mkate wetu upate kupata rangi kwa juu.
Na hapo kama mnavyoona mkate wetu umeshakuwa tayari, na kwa ndani unaweza ukaona ni soft sana. Asanteni sana kwa kuiangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Pia bonyeza alama ya kengele inayotokeza baada ya neno subscribe ili kuwa notified kila napokuwa nimeweka video mpya. Asante.